Ndugu mgeni rasmi, utakabidhi pikipiki 13 kwa vikundi viwili vya vijana vyenye jumla ya wanachama 13. Yaani kikundi cha Kariakoo kimepatiwa pikipiki 5 na kikundi cha Uviuki kimepatiwa pikipiki 8 zenye jumla ya Tanzania shillings milioni 44 na 100,000.
Kwanza kabisa tulianza na kutoa fedha kwa vikundi vya wanawake na wenye ulemavu. Leo hii sasa ni awamu ya pili ambayo itakuwa ni kwa ajili ya vijana. Vijana wapatao 13 wao wamefanikiwa kupata mikopo waliomba ya pikipiki aina ya bodaboda 13.
Na nikupongeze sana mkurugenzi kuendelea kutenga fedha hizo. Kiukweli niwaambie vijana, serikali inaendelea kuwatambua na mmepata fursa hii, endeleeni kupiga kazi, ongezeni umakini, lakini msiache kuisemea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uzalendo huu. Endeleeni kutoa hamasa kwa vijana wenzenu. Milioni 550 na sio kitu kidogo, lakini huko tunazidi kwenda mbele. Hapa nyuma hatukuwa hivi. Kwa hiyo ni maendeleo, tunaendelea kuendelea, hiki ni endelevu. Endeleeni kuwa na imani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wanufaika wetu wa mradi huu tuwaombe pia mkawe moja watunzaji wa hivi vifaa. Tusipovitunza havitaweza kutuletea tija. Lakini pili, unapokitunza hiki kifaa jitunze na wewe mwenyewe, kwa sababu hizi pikipiki leo na madereva bodaboda ama nyinyi maafisa usafirishaji siku hizi maafisa usafirishaji tumekuwa pia tukitumika katika matukio mbalimbali, aidha kwa kujua ama kutokujua. Sasa tunasema mkajitunze na nyinyi, tunza kifaa chako lakini jitunze na wewe. Fanyeni kazi kwa uadilifu, maspidi yenu yale, hali kadhalika nendeni mdogo mdogo. Matumizi ya miondokasi tuone namna gani tunayadhibiti, tuendeshe vizuri kistaarabu, ili tuweze kuhakikisha tunakuwa salama muda wote, chombo kinakuwa salama muda wote, na muweze kufanya kazi na hatimaye muweze kupata fedha, urejeshe rejesho, lakini pia uweze kujikimu na maisha yako kwenye familia yetu, kwa sababu tunajua tukijikimu wewe umelisaidia taifa, umeisaidia serikali. Na sio mwisho huu, tulikuwa tunaenda mbali zaidi. Pamoja na pikipiki hizi tunatamani tuwe na bajaji, tunatamani tuwe na aisi, tunatamani tuwe na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaweza kuukuza mji, lakini na kuendelea kuongeza kipato kwenye wilaya yetu. Niwashukuruni sana, na mimi sasa niko tayari kuweza kuwakabidhi pikipiki zetu hizi 13 kwa vikundi hivi viwili vyenye thamani ya zaidi milioni 40. Sio kazi ndogo. Tuwapongeze sana kwa mara nyingine tena watendaji wetu kwa upendo wao.